Tunaendelea na uchambuzi wa kipande chetu hichi cha tamthilia ya Dunia, ambapo ni kipande cha 135 kwenda 136, ambapo tunaona sasa mama yake na Violet akimshahuku akimchamba Violet kwa makosa ambayo ameshakwisha kuyafanya hapo awali, kwa sababu tukikumbuka hapo awali mama yake na Violet alikuwa anamshauri sana Violet kuhusu mume wake Manyanya kwamba ni mwanamke, ni mwanaume ambaye haeleweki na tayari ameshaonyesha picha ya kuachana na Violet. Hivyo basi mama yake na Violet kama aliiona kabisa mindset ya Manyanya kwamba hana malengo tena na mwanaye Violet. Ndio maana kama unakumbuka mama yake na Violet alikuwa ni wa kwanza kabisa kumshauri Violet kuachana na mumewe Manyanya. Hiyo ndio inakuja kuingia akilini sasa hivi kwa Violet kuona kwamba mamake alichokuwa anamshauri ni kitu. Kwa Violet sasa hivi anaona kama alidharau maneno ya mkubwa akwambia mdharau mwiba humchoma au asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ndio hapo sasa maana yake imebaki ni majuto kwa Violet. Vile vile ni muda sasa wa Violet kutafakari na kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu kwake imekuwa kama ni mshtuko, yani imekuwa ni pigo, sababu ni kitu ambacho hakutarajia kupewa taraka. Lakini kwa sababu iko na mama yake namkubali kwenye kushauri uwaga yuko vizuri. Vile vile tuangalie upande wa Manyanya. Naona sasa hivi Manyanya ni kama penzi lote limehamia kwa mke wake mdogo Matrida. Naona alipofika nyumbani baada ya kutoa taraka, cha kwanza aliwaia picha ya Matrida. Kwa hiyo kwa sasa Manyanya ana stresi za mapenzi wala stresi za kuvunja ndoa. Sasa hivi yupo kwenye penzi dogo, au kwa msemo mwingine vijana wanaita jiko dogo au nyumba ndogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Manyanya tunaweza kusema yuko salama, maumivu ya kuachika ni kama hajapitia sana, kwa sababu yuko na mke wake mdogo. Tunaona sasa hivi ndo mke wake mdogo anarejea. Maana tukikumbuka pale mwanzo alikuwa nyumbani kwa ajili ya kujifungua. Sasa hivi tunaona amemletea Manyanya mtoto. Hapo ndio nadhani ndio ndoa itanoga zaidi, kwa sababu ukikumbuka vurugu ya Manyanya na Violet hapo awali, changamoto ilikuwa inachangiwa na kutopata mtoto, na hiyo ilikuwa inaleta gumzo. Kwa sababu Matrida akamletea mtoto, nadhani amani ndani ya nyumba itakuwepo. Vile vile tumwangalie, kuna huyu bodaboda. Huyu bodaboda baada ya kumfanyia mkasa mzito Kathe au Kase, na yeye Kase aliona siwezi kuishia njiani, na wewe nitakufanyia kitu uje ujisikie pabaya, uje ujisikie nafsi kuuma. Sasa hii alichomfanyia huyu bodaboda Kavumba ni hatari, make alifanyia ukatili wa kijinsia, namna mwingine naweza nikasema hivyo, make aliita vijana na kumwingilia kinyume cha maumbile. Sasa hii inamnyima amani mtaani, inamnyima furaha, kwa sababu kile kitendo alikuwa akikifanya kinarekodiwa. Sasa na tayari video zishatapakaa, kinamnyima amani mtaani, kinamfanya akose uhuru. Na hii inaweza ikaleta nani sitofahamu, kwa sababu anaweza akachukua maamuzi ambayo ni magumu. Sasa unaangalia hapo, akichukua maamuzi ambayo ni magumu, tayari kuna changamoto. Vilevile kuna kitu kimoja hapa nilitaka kama Ni nakiona hapo kuna kitu ambacho nakiona nacho hakijakaa sawa, lakini hapo mbele itaenda kutujuza kinamaanisha nini. Huyu dada Chibonge, huyu dada yetu Cindy naye anaendelea kuwa na wasiwasi kulingana na kinachoendelea hapo nyumbani kwao, kwamba hakifahamu na hajulishwi kwa nini anapewa ulinzi mkali, kwa nini anapewa pesa, kwa nini anapewa magari ya kifahari, kwa nini anafanyiwa kila kitu ambacho ni cha thamani kwa bila kujua vinatoka wapi na kwa madhumuni gani. Kwa hiyo hiyo inamnyima uhuru na amani kumoyo, kwa sababu ni mwanamke ambaye alishazoea kula kwa kupambana kwa jasho lake. Kwa hiyo anapopata mseleleko kwa msimu mwingine kama inamtia mashaka. Kama ungekuwa ni wewe unapewa vitu vya mseleleko, hujui vinatoka wapi na kwa malipo yapi baadaye, inaleta sitofahamu. Sasa hii imemchukulia mpaka hatua ya kutaka kutoroka kwa huyu mama hapo anapoishi, sababu anahisi au anaona baadaye kuna madhara. Kwa nini ayapate madhara na wakati mwanzo alikuwa anaishi kwa amani akijitegemea? Hicho kidogo chake alichokuwa akikipata alikuwa anafurahika nacho. Hii ni dunia, hii ni dunia inatukumbusha, maana hata kuna wasanii wanatukumbusha kwa kusema kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Sasa anapitia vizuri maisha mazuri, lakini ni kama yuko vitani, haelewi mwisho wake, malipo yake hivyo vitu itakuwa ni nini. Vile vile tuangalie upande mwingine tena kwa huyu Mudi Muzungu. Mudi Muzungu hapa katikati nyuma kidogo alikuwa kwenye penzi zito, alikuwa amezama kwenye huba, lakini sasa hivi nachokiona ni kinyume chake, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hana furaha tena na hatamani maisha ya ndoa, sababu mikasa aliyopitia kwa yule mwanamke wake, bora kutokuwa na mke kabisa, sababu ameshamfumania mara kadhaa akitoka na watu wake wa karibu wa zamani ambao alikuwa na mahusiano nao. Hiyo ni ngumu kuendelea kuwa na mahusiano na au kuwa kwenye ndoa na mwanamke wa sampuli hiyo, kwa sababu anakupa mzigo mwingine. Unajua mzigo wa nafsi au mzigo wa moyo ni mzigo usiobebeka mikononi. Sasa unaona amechukua maamuzi sasa hivi ni magumu, ameamua kurudi kwenye pombe, na anakwambia kuna raha kama pombe, kwamba pombe inashinda hata mwanamke. Kiambiwa dunia hii ndiyo dunia sasa. Vile vile tuangalie hichi kipande cha mama yake na Vaileti. Ukiangalia mama yake na Vaileti kama anamgombeza Vaileti pamoja na dada yake, akiwa anapambia maneno juu kwamba kwake hawataki sababu wameachika, miji zao zimewashinda, basi na yeye anahitaji kupumzika na mume wake, hataki warudi nyumbani waanze heka heka. Anakwambia wao ni mabinti wa kike, kwa watakaporudi nyumbani kuna usumbufu mwingine utakaotokea. Kwa hiyo ni kama anawanawa hapo hapo, manake hataki vurugu baadaye. Anakwambia bora awe mjukuu kuliko nyinyi watoto. Ni hatari. Endelea kulifuatilia kwenye chaneli yetu hii ya Nyanzige. Tunaendelea kuchambua vipande vingine vinavyofuata. Endeleeni kunifuatilia, subscribe, kulike na kushare ili muendelee kupata video nyingi zaidi. Nawapenda sana, nawapenda sana. Mungu awabariki. Bye bye. Tutaonana kipande kinachofuata.